Karibu kwenye update za michezo kupitia PMTV. Naitwa Roy Brian Roy na hapa ndipo tayari kukupa list kuhusiana na wachezaji wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi kutoka bara la Afrika ambao wamecheza AFCON 2024 mwaka huu. List hii ina contain wachezaji 10 ambao wanalipwa kuanzia milioni 400 za Kitanzania kuelekea juu. Wachezaji kutoka mataifa mbalimbali kama vile nchi za Kiarabu pamoja na nchi za Afrika Magharibi wametawala list hii na ni wachezaji ambao wamechezea timu kubwa barani Ulaya pamoja na falme za Kiarabu. Kwenye listi hii nafasi ya 10 imeenda kwa mchezaji na goalkeeper Edouard Mendy. Goalkeeper huyu ambaye ameshikia nafasi ya 10 amechezea timu kubwa kama vile Chelsea na sasa hivi anachezea timu ya Al Hilal kutoka nchini Saudi Arabia na mshahara wake ni euro 131,000 sawasawa na milioni 488 na laki saba kwa wiki kwa pesa za Kitanzania. Nafasi ya 9 imeenda kwa Iñaki Williams. Huyu anaichezea timu ya Atletico Bilbao kutoka nchini Spain, lakini pia ana uraia wa Ghana na alicheza mashindano ya AFCON akiwa na jezi ya Ghana. Mshahara wake kwa wiki ni euro 187,000 sawasawa na shilingi milioni 504 kwa pesa za Kitanzania. Nafasi ya 8 kwenye listi hii imeenda kwa mchezaji na forward hatari wa timu ya Napoli kutoka nchini Italy, lakini pia raia wa Nigeria Victor Osimhen, ambaye yeye mkataba wake unamwezesha kupata euro 211,000 kwa wiki sawasawa na milioni 569,000 pesa za Kitanzania. Nafasi ya 7 kwenye listi hii imeenda kwa Franck Kessie ambaye ni mchezaji wa timu ya Al Hilal kutoka Saudi Arabia, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast. Kwa wiki mshahara wake ni euro 230,000 sawasawa na shilingi milioni 621 pesa za Kitanzania. Nafasi ya 6 amekamata Ashraf Hakimi, mchezaji wa PSG lakini pia mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco. Mkataba wake unamwezesha kupata mshahara wa euro 240,000 kwa wiki sawasawa shilingi milioni 648 kwa pesa za Kitanzania. Nafasi ya 5 kwenye listi yetu hii amekamata Seko Fofana. Huyu ni mchezaji kutoka timu ya Al Nassr lakini pia ni mchezaji mwenye uraia wa Ivory Coast. Amekamata nafasi ya 5. Mshahara wake kwa wiki ni shilingi milioni 675 za Kitanzania sawa sawa na euro 250,000 kwa wiki. Nafasi ya 4 imeenda kwa Mo Salah. Huyu ni mchezaji wa timu ya Liverpool lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Egypt yani Misri, na mshahara wake kwa wiki ni euro 350,000 sawa sawa na shilingi milioni 947 kwa pesa za Kitanzania. Nafasi ya 3 imeenda kwa Zana Coulibaly. Huyu ni mchezaji kutoka Al Hilal lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal. Mshahara wake kwa wiki ni euro 570,000 sawa sawa na bilioni 1 za Kitanzania na milioni 500, na hivyo kukamata nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Sadio Mane, pia ni raia wa Senegal lakini huyu ni mchezaji wa Al Nassr na mshahara wake kwa wiki ni euro 657,000 sawa sawa na bilioni 1 na milioni 700 kwa pesa za Kitanzania. Na nafasi ya kwanza kwenye list hii imeenda kwa mchezaji Riyad Mahrez ambaye yeye anachezea timu ya Al Hilal kutoka huko nchini Saudi Arabia, lakini pia ni raia wa nchi ya Algeria, hivyo anachezea timu ya Algeria na mshahara wake kwa wiki ni euro 860,000 sawa sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2.2 Tanzanian shillings. Na hiyo ndio list ya wachezaji ambao wanalipwa mkwanja mrefu ambao wameicheza AFCON ya mwaka huu. Nafasi ya kwanza ikiwa kwake Mahrez, nafasi ya pili ikaenda kwa Sadio Mane, nafasi ya tatu Zana Coulibaly, nafasi ya nne Mo Salah, nafasi ya tano Seko Fofana, nafasi ya sita Ashraf Hakimi, nafasi ya saba Franck Kessie, nafasi ya nane Victor Osimhen, nafasi ya tisa Iñaki Williams na namba 10 ni Edouard Mendy. Lakini pia kwenye mashindano ya AFCON timu ambazo zimesalia sasa hivi ni timu 8 kutoka timu 32 ambazo zilikuwa kwenye hatua ya makundi mpaka kufika hatua Sita bora na sasa hivi zimesalia timu hizo 8, hivyo nafasi ya timu yoyote kufanya vizuri kufika hatua ya nusu fainali inahitajika. Timu ambazo zimesalia kwenye mashindano ya AFCON mpaka kufikia hatua hii ya robo fainali ni South Africa, Cape Verde, Angola, Nigeria, Mali, Ivory Coast, Congo pamoja na Guinea. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare PMTV kwenye mitandao ya kijamii lakini pia social media ili uweze kuwa kwanza kupata details na story kuhusiana na masuala ya michezo, entertainment na habari. Naitwa Roy Brian Roy, unaweza kunicheki pia Instagram kupitia Roy Brian Roy.